Welcome back to Uliza Daktari. I am your host, Dr. Lauren Mengesa, and joining me today is Dr. Kiarie. Now, your questions are coming in quick and fast, and interesting questions at that. We have a question from Gatere from Murang'a, who is asking, hello, Daktari. She has been living with rectal piles for over 30 years. Can this lead to cancer of the colon? I'll tie this in with two other questions because they're similar. Hi, Daktari, do hemorrhoids cause cancer of the colon? Is there a relationship between hemorrhoids and colon cancer?
Thank you, Dr. Lawrence. So those are very good questions. Now, piles or hemorrhoids are prolapse or protruding blood vessels from the rectal or anal wall, and they protrude because there is pressure upwards. So, for example, when women are pregnant, because there is a lot of pressure in the abdomen as the baby grows bigger, there is a little pressure on the colon, and therefore some of these blood vessels protrude from the wall. So when stool is passing, there is blood.
Yes.
So hemorrhoids or piles can bleed. Now, sometimes that pressure is actually from a colon cancer. So when you have new piles or worsening piles or increased bleeding from hemorrhoids, it can be mistaken as bleeding hemorrhoids, but actually the bleeding is coming from higher up, from a rectal tumor.
From higher up.
Or that tumor growing bigger is what is causing pressure, and therefore there is formation of hemorrhoids.
Of the hemorrhoids.
So probably to the people who've asked the question is they should actually seek medical advice, have a doctor examine them, and probably go for a colonoscopy.
Okay, now we have...
As they have the colonoscopy, Daktari, the hemorrhoid can be treated. So depending on the grade of the hemorrhoid, it can be banded, then it stops bleeding, or it can be injected, then it contracts and goes back to the wall.
So it will be both.
So that's a treatment too, so that they don't bleed too much and become anemic.
Okay, we have a call all the way from Nakuru. Tobias is on the line. Hello.
Hello.
Hello, Tobias. Karibu Uliza Daktari.
Nakusikia daktari. Sasa nilikuwa nimekuuliza hapo swali, wacha nilegeze bado kwa daktari. Tafadhali atatumia Kiswahili juu wengi hatujasoma tu kupita mlango tafadhali.
Sawa sawa, Tobias, tuambie.
Sasa nauliza swali. Kuna rafiki yangu ambaye amekuwa na shida, akikula kitu ako na kiungulia, alafu tumbo kuuma upande wa chini na kuendesha, na sehemu yake ya haja kuna vitu imefura. Sasa hatujajua shida ni nini, juu daktari alituambia ni hemorrhoids, akatupa dawa, but the problem is still there for now 2 weeks. Sasa hatujajua shida ni nini.
Sawa sawa. So Tobias says his friend has kiungulia, a bit of reflux, and then still hemorrhoids. So shida inaweza kuwa nini, daktari?
Tobias, tunashukuru kwa swali lako. Na swali hilo umeuliza iko similar sana na ile story tumesikia ya Martha. Hiyo kiungulia or acid reflux ama kusikia unachomwa na hiyo acid ya tumbo inaweza kuwa ni kansa imejificha. Ni muhimu sana aende kuona daktari huyo rafiki wako na afanyiwe endoscopy na colonoscopy. Hivyo anasema kiungulia, shida inaweza iko juu ya tumbo ama chini ya tumbo, na ni muhimu sana aone daktari, apimwe, angaliwe vizuri ili shida ijulikane mapema. Hatusemi kuwa haswa ako na kansa, tunasema inaweza kuwa shida moja ya zile shida anaweza kuwa nazo. Inaweza kuwa simply ako na ulcers, simply ako na irritable bowel ama shida ingine, lakini ile tunakwambia Tobias ni umhimize aende akaone daktari na afanyiwe endoscopy na colonoscopy.
Sawa daktari, tumezungumzia mambo ya colonoscopy, na kuna wale wengine wanajaribu kujiuliza hii colonoscopy ni nini, inafanywa vipi, and are there other tests that we do ili tuweze kufanya hii diagnosis tujue kwamba una cancer?
Sasa hiyo kipimo ya colonoscopy ni ama tunaweza kuongelelea endoscopy na colonoscopy. Hizo ni vipimo that use a scope. A scope ni kakitu kadogo, Kamera ndogo.
Kamera ndogo.
Kuna kamera Na iko na tube moja ya kutoa maji kuosha, na iko na tube ingine inaweza toa kitu ya kukata ama kufanya injection. So hiyo scope inawekwa, ikiwekwa kutoka juu, so vile mtu anafanywa, unapewa dawa ya kulala na kurelax. Alafu ile tube inawekwa chini kwa throat na inaenda mpaka kwa tumbo na kwa sehemu ya kwanza after tumbo called the duodenum.
Yes.
Hiyo kamera inaangalia vizuri, daktari anaona vile viungo vimekaa, and he can also be able to take a biopsy and take photographs. Now, vile tunaongea habari ya colon cancer, usually ile scope inafanywa kutoka nyuma.
Chini.
So it's done from the backside through the anus, and this is usually done after somebody has fasted for a number of hours and has been given medication to make them diarrhea, so that all the contents of the stomach and the colon come out so that it's clear for the doctor to see. So mtu anapewa dawa ya kuhara.
Now, Doctor, I'll hold you for one quick second so that we can take a call from Mumia Susan, and then we get back to the explanation. Susan, tafadhali.
Okay, nilikuwa nauliza daktari, kuna mwenzangu mwenye huwa anaumwa na tumbo na chini, na akijaribu kuamka hivi anasikia ni kama mgongo inauma, na most of the time inauma on the left na right of upper chini, the abdomen na chini chini, then akienda haja kubwa anasema saa zingine inakuja ngumu. Sasa siwezi jua the cause ya hiyo, ama labda ni colonic cancer at the same time. Nilikuwa naomba kujua. Asante.
Mwenzako ameona daktari, Susan?
Okay, alienda akamwona daktari, wakamwambia kuna two spots kwa tumbo inakaa kama cyst, hizo ndo zinamsumbua. Sasa siwezi jua kama that is also one of the maybe the effect.
Okay, asante Susan. Daktari, do you want to comment on that? And then we go further into investigations.
Susan, asante sana kwa swali lako. Sasa huyu rafiki yako ni mwanamume ama mwanamke?
So she...
Because saa zingine kuumwa kwa tumbo, especially tumbo ya chini, can be associated with gynecological problems. Pengine akiona damu ya mwezi ako na uchungu. Saa zingine inaweza kuwa urinary tract infection. Saa zingine inaweza kuwa shida ya appendix. Muhimu, Susan, ni kumwambia aende akaone daktari. That patient will actually probably require a scan and a good examination by a doctor, which may include either gynecological and also in the GI, na kuangaliwa huko nyuma, na pengine daktari akimwangalia ajue shida ni nini, anaweza fanyiwa colonoscopy na endoscopy. Wakati mwingine if they find it's just a urine infection ambayo inaweza kuumiza tumbo kabisa, ni muhimu atibiwe na apone.
Aha. Sasa mmefahamishwa kuhusu endoscopy ambayo pia inaweza kufanya diagnosis na pia kutibu some of the things kama vile hemorrhoids. Now we are going to take one more quick break and then we'll be back to look at management options and listen more to Martha's story.